Kwa masikitiko makubwa leo nimeshuhudia interview yake, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza. Afu nafuata mimi kufanya interview. Amezungumza vitu vya ajabu mno. Nawaomba viongozi wa klabu ya Simba, hawa watu ni kuwakagua. Huyu mtu bwana ni mtu mwepesi sana kumfanyia kazi. Katiba ipo, tufuatilie ametoka wilaya gani, ametoka tawi gani. Sio viongozi wa matawi, lakini huyu mbona tujui katoka tawi gani. Tufuatilie, tujue kadi namba yake ya wanachama, tujue amepatia kadi tawi gani na wilaya gani ili tumfanyie kazi. Nimemsikia leo kaongea vitu vingi vya kijinga. Penalti wanapewa za forgery. Ili kuna penalti ya forgery pale. Penalti zaidi shairi. Anasema kuona burudani, watu sasa washapigwa goli 4. Yule sio ndugu yetu, kavaa jezi ya Simba lakini yule sio Simba. Na waomba viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa, watu tangalie Mchome, Mchome sio mwana Simba. Tumtafute kabla ligi haijaanza. Huyu mtu sio. Kumbe tunakaa na mamluki humu mwenyewe hatujui. Alafu kila siku anakuja anavaa jezi zetu, anakuja kwenye mechi zetu. Umeona bwana? Kwa hiyo nawaomba viongozi na wanachama wenzetu wa Simba, tumtafute Mchome kokote anakopatikana. Tujue wanachama wake ameupatia wapi ili tupate uhakika. Kama sio mwanachama tudili nayo.
Nini kinachokufanya umtilie mashaka?
Ameongea vitu vya kijinga sana ambavyo sio vya football. Amesema ameona forgery penalti za ajabu ajabu, amesema mpira mzuri unachezwa upande wa pili. Mpira gani kauona kwa upande wa pili? Mpira wa juu au mpira gani? Mpira umechezwa kwenye pichi. Haujaonekana mpira hapo. Wamepewa kadi nyekundu ya kuonevu. Tutaona baadaye kama kuna uonevu. Kuna goli wamefungwa offside. Kaza anaongea ujinga. Naomba viongozi wa Simba wamfanyie kazi Mchome haraka, na wakishindwa sisi kama viongozi wa matawi na wahamasisha na wanachama tukaguani huyo katoka wilaya gani.
Nani unatamani kumuona akilivaa taji la mfungaji bora kati ya Faisal Salum na Azizi Stefan Ki?
Katika hao watu wawili ambao unaniuliza nadhani nilishasemaga wiki mbili zilizopita. Faisal ni muda wake wa kuwa top scorer wa Tanzania bara. Muda umefika, sio muda mwingine. Muda wake umefika kuwa top scorer Faisal. Kwa sababu anaonekana leo ameenda ameweka, maana huyo Aziz Ki alicheza juzi ya kuweka na mwisho wa siku anacheza tena kesho. Tutaangalia kama ataweka au vipi, lakini naamini Faisal ndio top scorer wa 2024, 2023, 2024. Faisal Salum.
Msimu ujao kimataifa Simba ni lazima.
Msimu ujao Simba iwe mvua, iwe jua, iwe siji nini, Simba kimataifa ni lazima. Lazima atoboe, haina ubishi.
Walioiona tia maji tia maji waendelee kuiona tia maji tia maji.
Ya hao ambao wana support hiyo gereji ya magari mabovu waendelee kusupport. Wachezaji wazuri wawepo wakae kwenye ile gereji. Mwisho wa siku aliondoka Mayele msimu uliopita, kama misimu miwili tu. Mwaka huu unaona tena Aziz Ki anaondoka. Kwa hiyo maana wachezaji wazuri wanakuja pale kuhakikiwa tu gereji. Wanaondoka. Kile gari mbovu mpaka inyooshwe ipigwe rangi, sio leo, watakata miaka 10. Lakini sisi watu wa mpira tutaendelea kupiga mpira. Simba mwakani Champions League tena. Wale
Vipi kwa Pa Omar Jobe? Ameanza leo, mwalimu kamwamini kuanza naye, lakini bado kama vile mtafute mtafute ni nyingi uwanjani.
hiyo haina ubishi. Jobe alivyokuja pale awali tuliona kwamba ndo mchezaji ambaye ana mikimbio mingi kuliko Kobla, lakini mwisho wa siku tumekuja kugundua Kobla ndo mchezaji mzuri kuliko Jobe. Kwa hiyo Jobe nadhani msimu ujao tutampeleka kwa mkopo. Kuna timu moja ipo tutampeleka kwa mkopo.
Ipi hiyo timu?
Siwezi kuitaja ila msimu ukiisha
Kwamba kuna watu wanahitaji na Pa Omar.
wanamhitaji sana. Kwa hiyo tutawapa aende kule akajifue kidogo, kwa sababu sisi sio gereji ya magari mabovu. Hii ni kwambia ni yadi ya magari, anatoka bandarini anaingia kwenye yadi. Mtu unakuja unathaminisha gari unaitaka milioni 100, milioni 80 unachukua unaondoka. Lakini huyu ataenda kwenye gereji huko ambaye huko akajifunze kwanza, akajifue huko.
Vipi pengo la Chama?
Pengo la Chama halina ubishi. Mimi nishasema muda mrefu. Chama ni wakati wake sahihi. Viongozi wa Simba na wanachama tuhamasishane. Chama ikiwe sanamu pale Bunju, Chama ikiwe sanamu pale Msimbazi, na pia ni washauri TFF. Chama ndio amesababisha mafanikio ya mpira Tanzania. Hakuna mchezaji mwingine ambaye amesababisha mafanikio ya mpira Tanzania. Naomba TFF wamwekee Chama sanamu pale pale wapi Karume, na waweke sanamu Benjamin Mkapa, kwa sababu ndio alikofanya makubwa.
Ila Jangwani lisiwekwe.
Jangwani kuna mpira kule, kule ni siasa, jengo lenyewe wamepewa lile. Utawekaje sanamu pale la mtu? Lile jengo la msaada mwenyewe mzee Karume lile.
Pale, alistahili pale.
Utaikaje kwenye jengo la msaada? Wewe nyumba umepangishwa, unawezaje kwenda kuweka mamlaka?
Aya, taarifa ya paredi hapo imeshatoka bwana.
Hiyo
Inaanzia Mkapa alafu pale pale lazima.
paredi wanashangilia nini? Wanashangilia nini kwenye paredi?
Wewe hujui?
Mimi sijajua, niambie wanashangilia nini?
Haujui?
Wanashangilia nini paredi?
Tatu mfululizo.
Paredi washangilia nini? Mimi najua paredi iko jeshini.
Si kombe.
Kombe gani? Makombe hayo hayana faida. Kombe la kusherehekea baba, mama na watoto wako halina faida. Sisi tunaweka alama huko kimataifa.
Ndio hili sasa hivi wewe unatafuta nafasi ya pili.
Wana makombe 30, naomba nisikize kwa makini. Hao gongo wazi ambao sasa hivi ni magereji magari mabovu. Wana mataji 30 ya ligi kuu. Wamecheza klabu bingwa mara 30 lakini wana robo tatu tu. Hivi hiyo timu ya mpira?
Robo tatu ya unga.
Robo tatu ya Champions League, makombe 30, maana mara 27 wamefeli.
Yaani
Hiyo sio timu ya mpira. Simba ana 22, ana robo tano za klabu bingwa. Ana semi final moja. Hiyo ndio timu ya mpira. Lazima tuzungumze. Huo ndio kweli. Kwa hiyo wao kesho wapige paredi, sio wiki ijayo, sio kesho.
sio kesho, unaona sasa.
Lini kumbe? Lini hiyo paredi?
Jumapili tarehe 25.
Nilikuwa sijui paredi, nilijua kesho Dodoma.
Umo tu.
Wapi?
Umo tu.
Nasikia wananyoa vipara.
Umo tu.
Wanasema wananyoa vipara.
Yaani wanapita umo tu.
Wanapita wapi? Hasa wananyoa vipara.
Msimbazi. Kombe.
Kanuni yetu sisi kwetu, ukinyoa kipara maana unaenda jandoni kutailiwa. Sasa wacha wanyoe vipara na sisi tunasubiri tuwataili.
Mbona nyie mnapitiwa umo tu?
Tukichobaki. Wapi hao wanasubiri kutailiwa? Hao ni wali, unaonyoa kipara wewe mwali.
Umo tu.
Kwa subiri kutailiwa. Kwa hiyo wasubiri kutailiwa.
Unaumia kwani?
Siwezi kuumia.
Haumii.
Hii sio timu ya mpira.
Unakereka.
Siwezi kukeleka wala kuumia.
Yanga nikaa naambia jamani, mimi Yanga kule nikienda kuangalia, naenda kuangalia mpira wa haki, mpira burudani, Yanga inacheza, Yanga ina process, Yanga inapiga pasi. Unaona kabisa goli la kwenye mazoezi, sio goli la faulo na penalti ambazo hazieleweki. Angalia sasa hapa tunachofanya nini?
Kwa leo Simba hujapata burudani kabisa.
Aibu. Sasa burudani gani? Sio naondoka hata mpira hujaisha. Naondoka mpira hujaisha. Naona ni mimi kukaa pale.
Yaani imekusikitisha Simba yako.
Yaani vibaya mno. Tushinde hata kama nafasi ya pili tunaitaka, basi tushinde kihalali, tupambane, tuonekane kwamba ni kweli tunahitaji nafasi ya pili na tumepambana.
Guardiola mnene Pep, wengi walikuwa na mkubali sana, lakini komenti kwenye mechi ya Dodoma, baadhi ya mashabiki wanachama wanazungumza kuwa hamasa zinaonekana zaidi kuliko mbinu. Kwa ninyi washabiki, ninyi wakina Mchome, Mapovu na wengineo, mnatazama vipi mwenendo wa Pep Guardiola?
Hamasa ni kocha wa hamasa, sio kocha wa mbinu. Lakini by the way, kwa kuwa ni Simba wamemwamini na ni viongozi wetu, tunafanyaje? Tuendelee kumwamini hivyo hivyo, amalizie msimu, tuangalie msimu ujao, tumwamini, tumpe timu mazima, otherwise tumnyang'anye timu mazima. Kwa sababu kinachotokea nini hapo? Kuna mpasuko wa wachezaji. Wachezaji kuna baadhi wakicheza na ujamaa wanajituma, wakicheza na makocha wa kigeni hawajitumi. Tafsiri yake kuna mpasuko wa wachezaji. Kwa kama unampa Guardiola mnene, msimu ukianza mkabidhi timu ya kocha mkuu apambane nayo, ahamasishe.
Maoni yako wewe Mchome, Guardiola mdone kwamba apewe timu au afukuzwe?
Mimi naona ni kocha wa hamasa na anaigaa sana timu. Yaani anapokuwa yeye kuna wachezaji ambao wanajituma na akikaa benchi kuna wachezaji ambao hawajitumi. Kwa kama tunampa, maoni yangu, kama tunampa tumpe mazima. Na kama tunaleta makocha wengine hawa Matola na ujamaa tumuondoe kwenye system ya Simba, Simba ibaki.
Kwa apewe au asipewe?
Yaani kama wanapewa wapewe mazima.
Wewe maoni yako sasa.
Yaani mimi maoni yangu, kwa sababu gani kinachotufelisha sisi ni kuweka majamaa sabu. Ukiwaweka sabu na kuna kama kuna connection na wachezaji wanakuwa hawajitumi.
Mchome, twende moja. Apewe Guardiola mnene timu?
Kwa kiwango cha Guardiola, wakimpa timu msimu ujao akawa kocha mkuu Yanga huyu anatangaza ubingwa raundi ya kwanza. Kwa hiyo Guardiola, kwa mimi mpenzi naifuatilia Simba kuliko chochote, asipewe timu kwanza, afukuzwe mazima.
Bana Fei Toto Salum pale uwanja wa Meja Isamuhyo kaandika bao lake la 16. Vita bado ni nzito, si tu ya nafasi ya pili bali hata ya nani atakuwa mfungaji bora kutamatisha msimu wa 2023 2024. Kesho Young Africans wao pia wanaingia dimbani pale Jamhuri Dodoma dhidi ya Dodoma Jiji. Aziz Ki Stefan ana la ziada hapo anapaswa kulifanya.
Lazima apambane. Unajua hii vita ya nafasi ya pili na ufungaji bora inawaagama wote Azam. Yaani Azam wanakuwa na vita hiyo, nafasi ya pili na mfungaji bora. Kwa mimi nadhani Azam anacheza game mbili kwa wakati mmoja. Yaani Fei afunge na wenyewe wapate matokeo. Kwa mimi nadhani ni tofauti na Yanga, kwa sababu Yanga ashatafuta ubingwa, ina maana Yanga anatafuta tu mfungaji bora. Kwa hizi mechi tatu zilizobaki, Aziz Ki wanaweza wakamwandaa kama mfungaji bora na akawa. Kwa linawezekana kabisa, kwa sababu wana kikosi na wana timu yenye kuamua matokeo.
Linawezekana.
Yeah.
Watu wengi wamezungumza tofauti hapa Mchome.
Hii timu ukiangalia sasa hivi inavyocheza, kama ni mtu ambaye unaangalia future, unaweza kusema hichi kikosi chote kipigwe chini. Yaani hapo kuna wachezaji baadhi wa kuokotwa okotwa sana. Wachezaji wamechoka. Yaani wachezaji wachezea hamasa sio viwango. Na hamasa ina asili ya kufika mwisho, utamhamasisha mtu mpaka lini? Mwisho wa siku atakuzoea, kinachofuata wataanza kucheza kwa viwango vyao, ndo tutaanza kupigwa. Geita amescore pale. Bila refa kuingilia kati mechi tulikuwa tumeibika. Refa ameingilia kati leo. Ina maana kama tutaendelea kutumia wachezaji wa hamasa na makocha wa hamasa, bado timu itakuwa ni vigumu kupata matokeo. Guys, mimi muda umenitupa mkono. Engineer yuko serious, hawezi kumwachia Aziz Ki. Leo hii Aziz Ki unamwona ana perform, nyuma yake pasi inatoka wapi?
Kushukuru sana.
Aziz Ki atakuja Simba acheze na nani brother? Atakuja Simba acheze na nani?